Kwa majina naitwa Abedi Emmanuel Mwita. Mimi Abedi nawashukuru wale wote mmeshika mkono. Shukuru waziri wa elimu kwa kunipa nafasi ya kwenda kusoma shule ya Patandi iliyoko Arusha. Na waahidi nitasoma kwa bidii, sitawaangusha. Je, nitaenda shuleni nitasoma kwa bidii na nitasoma nitakuwa polisi. Na nahitaji muendelee kunipa msaada wenu. Sikia vizuri sana kwa kwenda shuleni na ninawashukuru sana. Nasikia furaha sana moyoni mwangu. Nawashukuru Serengeti Media Center kwa kupasa sauti yangu kwa Tanzania, kwa kusikia kilio changu na nimepata msaada. Wa Tanzania mshitie kwangu, muendelee na wengine kuwasaidia.
Naitwa Emmanuel James Mwita. Nawashukuru wa Tanzania kwa kunipa msaada wa mtoto wangu kwenda kusoma. Alikuwa amekaa tangia mwezi wa kwanza hajaenda shuleni kwa sababu ya mahitaji maalum, lakini baada ya kupata msaada kutoka Serengeti Media wakapasa sauti kwa Watanzania, basi nashukuru mtoto wangu amechukuliwa, aondoka kwenda Arusha kwenda kusoma kwenye shule ambayo waziri wa elimu amemchagulia, shule iliyoko Arusha inaitwa Patandi. Kwa hiyo Watanzania nawashukuru kiujumla, naomba muendelee kuwa na moyo huo huo wa kutoa msaada kwa watu wenye mahitaji maalum kama mtoto wangu. Kwa kipekee kabisa na mshukuru Rimu Nyansao kwa kumsaidia mtoto wangu baiskeli pamoja na taslimu shilingi 200,000. Mungu amsaidie. Pamoja na Nyamburi Heritage kwa msaada walioutoa na kwa kiasi cha pesa walichokitoa cha shilingi 200,000. Mungu awabariki na awape moyo wa kutoa na wa kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Sitasahau kumshukuru afisa elimu wa elimu maalum kwa kutoa msaada wa mtoto wangu kwenda kupata elimu ya sekondari. Namshukuru kwa jinsi alivyoshughulika na mpaka akafika hata nyumbani kwa kusaidia mtoto wangu kwenda shuleni. Na waahidi wa Tanzania kwamba nitakuwa bega kwa kumfikisha bega kwa bega kwa kumfikisha mtoto wangu shule aliyechaguliwa kwenda kusoma. Naomba msinichoke, muendelee kunipiga sapota kwa sababu kiujumla kabisa nina mapungufu ambayo nisipoendelea kupata sapota nitakwama. Kwa hiyo wale ambao mmesikia kilio na kunipa msaada wa mtoto wangu, naomba muendelee kuwa na moyo huo huo ili mtoto wangu apate elimu. Mzazi wa Abedi, nimejisikia raha, ninajisikia raha kubwa, na Mungu aendelee kuwasaidia na kuwabariki wale ambao mko nyuma yangu kwa kunipa msaada. Nawashukuru Serengeti Media Center kwa kufika nyumbani na kupasa sauti kwa Watanzania na kupata msaada huo wa mtoto wangu.
Hii yote ni kwa sababu ya michango ya watu kwa hili kundi maalum, hasa watu wa Serengeti Media ambao wameendelea kupaza sauti ya watu wenye ulemavu na watu wanajitokeza kutusaidia. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote walijitokeza kutushika mkono, ikiwemo Mheshimiwa Nyansao, usichoke kutusaidia kwa sababu changamoto ya watu wenye ulemavu ni kubwa sana. Endelea kutushika mkono. Lakini pia nishukuru afisa elimu wilaya Serengeti, elimu maalum.
Toka Januari alikuwa nyumbani kwa sababu ya kukosa msaada, lakini baada ya Nyansaho kujitokeza ameweza kupata na sasa anaenda. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, kwa kutoa nafasi ya kuanza kijana huyu pale Patandi Arusha. Na sasa kijana huyu kwa furaha alionayo anaenda kusoma, anasema atatimiza ndoto zake. Zaidi ya hayo yote, tuendelee kushikana mkono, tusichoke Watanzania, wala tusiishie kwa huyu tu. Haya yote ni Mwenyezi Mungu anaweza kutusaidia sisi wote. Mimi niseme kipekee tu, tutaendelea kujumuika kwa kuchangia kidogo kidogo. Kwa mtu kidogo unaweza kupata, bado ana mahitaji mengi, ikiwa ni pamoja na shule, ada, nauli. Mtu yote anaiguswa asisite kumsaidia Abel.